Ni mapokezi ya mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi akiongozwa na mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa Bi Happiness Ngwando katika mwendelezo wa kampeni za kuomba kura za Chama cha Mapinduzi katika kata za Lukumbule, Mchesi na Mtina. Akiongea na wananchi wa kata hizo, Mheshimiwa Msongozi amesema kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi inafahamu changamoto za wananchi wake na umuhimu wa kupeleka vipaumbele kwa wananchi hao.
Mmeona chama chetu kimekuwa kikipeleka huduma mbalimbali ikiwepo huduma za afya, elimu pamoja na mambo ya barabara. Lakini vile vile kwenye sekta ya kilimo, chama chetu kupitia serikali yake tumeleta viuatilifu hapa, tumeleta salfa hapa, salfa ambayo inatolewa bure, lakini kwenye maeneo mengine na hapa pia serikali inatoa mbolea ya ruzuku, serikali inatoa mbegu ya ruzuku. Kwa hiyo hiyo itoshe tu kujua kwamba serikali yenu inawatambua changamoto za wananchi wake na umuhimu wa kupeleka vipaumbele kwa wananchi wake.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Msongozi amesema kuwa ipo changamoto ya wanyama katika vijiji vya wilaya Tunduru. Serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza kuondoa changamoto hizo kwa kuleta ndege nyuki ambazo zinasaidia kuondoa changamoto hiyo.
Kimsingi katika mji wetu wote wa Tunduru, Tunduru Kusini na Kaskazini, na mimi nimekuwa nikitembea kote nafanya kampeni, kote kumekuwa na changamoto hii, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweka suluhisho la awali, ameleta ndege nyuki 5 kwa ajili ya kuwaswaga wale tembo, kuwapeleka huko porini wasiendelee kuja kwa wananchi. Niwaombe wananchi kwamba endapo kama mnaona vitu viashiria kama hivyo, basi mtoe taarifa ili wahusika waweze kuja na kuwaswaga hao wanyama kupitia ndege nyuki ambazo zimeletwa katika wilaya yetu.
Kwa upande wake, Bi Happiness Ngwando, mjumbe wa Baraza la Wanawake UWT Taifa, amewaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tunduru kutopeleka kura katika vyama vya upinzani kwa ajili ya hasira.
Sisi Lukumbule hapa tulipoteza kata 2020, si ndio? Ameuliza hapa aliyepita, tulipata nini? Ni sawa ile unakuwa tu kama nyoka, una hasira, unamgonga mtu alafu haumli, si ndio? Yaani wewe ni nyoka, hata ukimgonga huyo mtu hauli hiyo nyama. Unapelekaje upinzani kwa ajili ya hasira alafu upati kitu? Kwa hiyo mimi naomba sana msipeleke upinzani. Lukumbule chonde, tusiwe na roho ya nyoka kumgonga mtu bila kula.
Naye mbunge mstaafu wa jimbo la Tunduru Kusini Mheshimiwa Diamond Mpakate amewataka wananchi wa jimbo la Tunduru Kusini kuhakikisha wanapiga kura kwa Chama cha Mapinduzi ili kiendeleze miradi mikubwa ambayo imeanzishwa kwenye jimbo hilo.
Tumepata ndege nyuki mmoja, wataongeza wengine wawili kwa ajili ya kufukuza tembo. Tumepata kambi nyingine iko pale Mbesa. Ndugu zangu, tuwe na shukurani, tunaenda hatua kwa hatua. Kila jambo haliwezi kufanyika lote kwa wakati mmoja, kwa sababu nchi hii ni kubwa, watu ni wengi, milioni 63, wote wanahitaji mahitaji sawa na sisi. Lakini kizuri zaidi, sisi ni wakulima wa korosho, wakulima wa mahindi. Serikali ya Samia Suluhu Hassan imetoa mbolea kwa 50% ruzuku tangu 2022 mpaka leo. Mungu atupe nini? Baada ya kununua mbolea 100,000 na ushehe, sasa hivi tunanunua 60,000 mpaka 70,000. Lakini nzuri zaidi, sisi wakulima wa korosho tangu 2022 23 mpaka leo tunapata salfa na dawa za kupulizia bure. Naombeni sana ndugu zangu wa kata ya Mtina, mtoe kura nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuonyesha shukrani zetu kwa yale ambayo ametutendea tangu 2022 mpaka 2025. Tumpe Injinia Chilombe ambaye ni mwakilishi wetu ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi ili kutetea jimbo la Tunduru Kusini. Mkimpa mtu wa CCM hatakuwa mgeni.
Atajua kwa kuanzia, atajua atalipata wapi, itamwelekeza zikoishia na miradi inayotakiwa kutekeleza na miradi ambayo anatakiwa haisimamie. Lakini kipekee mpeni diwani wenu wa CCM.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Tunduru.